Katika maeneo ambayo tumeyaona sana katika kipindi hiki cha kinachoitwa cha sayansi na teknolojia na utandawazi ni wanawake kutoka na wamepaka lipstick, wamepaka wanja, wamependeza, wamepaka podari, anajipendezesha vizuri, kisha anarekodi clips, kisha anatoa maelekezo ya kidini. Sasa wewe unavunja dini, alafu unawaamrisha watu mambo ya kidini, na Qur'ani inasema wala yubdina zinatahunna, mwanamke mapambo yake asiyadhihirishe. Unapaka lipstick zako, unapaka wanja, unapaka sijui wanaita foundation, maanake mwanamke ana virago vingi sana anavitia usoni. Unahakikisha ushapendeza, alafu ndio unakwenda unarekodi, kisha unawaeleza mawaidha ya kidini, unatoa nasaha za ndoa. Hiyo ni haramu, hata kama unasema qala Allahu qala rasulu, ni haramu. Mwanamke hapaswi kujipendezesha uso wake kisha akajirekodi akatuma clip, hata kama ni ya mawaidha, ni haramu, kwa sababu uso wake ni fitna. Wakati unatoa mawaidha, wengine wanatizama macho yako, wanatizama lips zako, wanatizama namna ulivyopendeza, na kisha watakuja kutoa comment kule ambazo hazihusu mawaidha, zinakuhusu wewe. Watasifu uzuri wako. Na tizameni comments za kwenye mitandao, Masha Allah, yani anamsifu kwa kutaja jina la Mungu, lakini nia yake ni kuchafua. Haya, Masha Allah, Masha Allah nini? Unataka kumsifu mtu ambaye ni mke wa mtu au mtu ambaye si mkeo. Sasa ni haramu, haifai mwanamke kurekodi short clips akazirusha kwenye mitandao, yeye mwenyewe amejipamba uso, ni haramu. Lakini ajabu ni yule mwanaume anajifaharisha na mke wake wa sampuli hiyo, kwamba mke wangu bwana anazungumza na watu, mke wangu bwana ni msomi, alafu anatoka hivyo mbele ya watu. Kwa hivyo ni jambo halijuzu katika sheria za Kiislamu.